Na Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba ada ya hazina ya nyumba haitashurutishwa kwa wafanyikazi na waajiri wao na hivyo itakuwa huru kwa mtu kuchangia hazina hiyo. Wakati huo huo, rais amesema mpango wa mfumo wa huduma za afya kwa wote utatekelezwa kote nchini kuanzia wiki chache zijazo. Rais amesema hayo katika uwanja wa Nyayo alipoongoza sherehe za taifa za sikukuu ya Jamhuri. Huyu hapa Leila Mohamed na taarifa hiyo.
Baada ya miaka 55 ya uhuru, taifa bado linakabiliana na changamoto sihaba, mojawapo ni afya bora kwa wote.
And the agenda focuses on a decent roof over many more heads at affordable cost, affordable healthcare for all, food and nutrition security for all Kenyans, and job creation and economic growth through manufacturing.
Mwaka jana, serikali ilizindua majaribio ya mfumo wa afya kwa wote UHC katika kaunti kadhaa.
Our most valuable asset is our human resource. But for this resource to contribute effectively to our development agenda, its health is paramount.
Rais Uhuru Kenyatta sasa anawahakikishia Wakenya popote walipo humu nchini kwamba huduma za matibabu almaarufu UHC zitaanza kuwafikia popote walipo kuanzia Januari mwaka 2020.
And to this end, I indeed urge all our county governments and the Ministry of Health to conclude and sign the Intergovernmental Partnership Agreement by the beginning of next year.
Kuhusu ajenda ya nyumba, rais amelegeza kamba kuhusu ada ya kutozwa wafanyikazi na waajiri wao.
I have directed and ordered that the Ministry of the National Treasury, as well as the ministry responsible for housing, to move to Parliament for a revision of the legal requirement in respect of the Housing Fund levy to make the contribution voluntary, and this should happen with immediate effect.
Leila Mohamed, NTV, Nairobi.